Sababu askofu mkuu mwandamizi pamoja na msafara wake tayari wameshafika katika viungo hivi. Ni furaha ya hatari, nderemo sijawaona WAWATA, sijaona makofi na vigelegele WAWATA. Asante sana, asante sana. Basi tunaomba tuendelee kufurahi namna hiyo. Makofi na vigelegele jamani, makofi na vigelegele, punga punga mkono, punga mkono. Asante sana, asante, asante sana. Huyo ni askofu mwandamizi Protas Rugambwa akiwa na msafara wake. Asante sana, tunashukuru sana kwa namna ya ajabu. Tuendelee kumshangilia, tuendelee kumshangilia, tuendelee kufurahi kwa zawadi nzuri kabisa. Tuimbe kina mama, kina baba, tufurahi pia. Asante, mambo ni mazuri kweli kweli. Ameshuka kwenye gari yake, namuona Mwashamu Baba Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa akisalimiana na Vika General wa Tabora. Asante sana na baadhi ya mapadri pale, mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli. Jamani, bado makofi na vigelegele vingi, tuendelee kumshangilia. Asante, anaona anasalimiana pale na wenyeji. Oh, tukimshukuru Mungu nasi kwa zawadi nzuri kabisa siku ya leo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana Tabora. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi kubwa kabisa ambayo tumeweza kupatiwa siku ya leo. Oh, karibu sana baba, karibu sana Tabora. Wana Tabora tunakupenda, tunakukaribisha. Karibu sana, karibu sana. Asante akibusu ardhi ya hapa kumaanisha kwamba ameshafika. Asante sana, asante. Anavikwa taji nzuri kabisa na watoto wa kipapa. Watoto wamependeza, watoto ni wazuri, wakimvika taji. Asante sana, wanavika taji Baba Askofu Mkuu Mwandamizi. Oh, asante sana kwa taji nzuri kabisa. Hao ni watoto Catherine Evans, Junior Method, Domitila Andrea na Frank Raphael, watoto wa utoto wa kipapa ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuvikwa taji. Jamani, bado sijasikia makofi na vigelegele bado. Basi wakati askofu mwandamizi anasalimiana, jamani, tuendelee na makofi na nyimbo na vigelegele. Tuache njia pia hapo jamani, tafadhali tuache njia hapo ili aweze kupita. Tuache njia tafadhali. Anasalimiana na wenyeji wake akisema hakika Mungu ni mwema, tena Mungu kweli kweli. Haikuwa rahisi, lakini ametufikisha hata leo katika jimbo letu la Tabora. Asante sana, asante sana Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa. Tunakukaribisha Tabora, Tabora tunakupenda. Karibu sana, karibu sana na pole na safari, pole na safari. Karibu sana, karibu sana Tabora. Karibu sana baba, karibu sana Tabora. Bado naona kina mama wanaendelea kucheza. Asante jamani, tuendelee kufurahi, tuendelee kucheza, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na naona kuna wengine kwa ajili ya furaha sasa wamebaki wanashangaa. Sio mbaya, na yote ni upendo tu. Kushangaa nako ni upendo. Asante sana, tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kumtukuza Mungu. Asante sana, wanapeana mkono na WAWATA Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Asante sana viongozi mbalimbali, asante sana. Oh, mambo yanakuwa ni mazuri. Tunaendelea kukukaribisha baba, karibu sana, karibu sana Tabora, karibu sana, karibu sana. Bado sijasikia kina mama, makofi mengi na vigelegele kwake. Tuendelee kumshangilia.
Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa, Mwashamu Askofu Joseph Mlola, Jimbo Kuu Katoliki la Kigoma, waheshimiwa mawakili askofu, watawa mliopo, pamoja na waumini wote, Kristo, kwa furaha kubwa ugeni wetu umefika. Hapa tulipo ni mpakani mwa Kigoma, Jimbo la Katoliki Kigoma na Jimbo Katoliki Kuu Katoliki la Tabora. Ndipo tulikubaliana tumpokee mgeni wetu na tutakabidhiana hapa Jimbo Kuu la Tabora. Tutampokea mgeni Mwashamu Askofu Mkuu Mwandamizi kutoka Kigoma, na tutaendelea naye na safari tukipita katika eneo la parokia Kaliua. Kwanza katika eneo la Kaliua tutakuwa na vituo viwili, na baada ya hapo tutaelekea parokiani Urambo kwa kituo kikubwa kwa mapumziko mafupi na kisha kusafiri mpaka Tabora. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mhashamu Askofu Joseph Mlola kwa ajili ya neno, kwa sababu yeye ndiye amekuja na mgeni wetu. Atamkabidhi mgeni huyo kwa Bavika na Bavika General wa Tabora, na atampokea kwa heshima na kuanza safari. Karibu sana.
Mhashamu Askofu Mkuu Protas Rugambwa, Askofu Mkuu Mwandamizi wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, waheshimiwa sana mavikari wa Jimbo Kuu Tabora na Jimbo la Kigoma, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, viongozi wa ngazi mbalimbali wa halmashauri walei, viongozi wengine wa kijamii walioko hapa, waumini wote, familia ya Mungu Kristo. Mahali hapa kama ilivyokwisha kusemwa ni mpakani mwa Jimbo Katoliki la Kigoma na Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Umekuwa kati yetu wana Kigoma kama mchungaji tangu ulipotajwa kuwa askofu wa jimbo la Kigoma mwaka 2008 na ukaendelea kuwa askofu mstaafu wa jimbo letu la Kigoma, ukiwa pia ni askofu mkuu ambaye ulikuwa na majukumu mengine ya kanisa ulimwengu
Alikuwa anasaidia kumwambia yule jamaa mzungu huyu aloshika simu yule alorekodi pale mbele.
hadi pale ulipotajwa pia sasa kuwa ni askofu mkuu mwandamizi wa Jimbo Kuu la Tabora.
Asogee hivi kidogo. Ananishika. Okay, sawa. Sasa bibi anamfataje wakati anatafuta Bibi anatafuta nafasi.
Umekuwa kati yetu katika safari ya kutoka Kigoma kama mwana Kigoma.
Ghafla. Ndio bwana.
Sasa tunapenda kukukabidhi kwa wanajimbo kuu Katoliki la Tabora mbele ya Mheshimiwa sana Padre Faustin Rwechungura, makamu wa askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, pamoja na mapadre, watawa na familia ya Mungu waliokusanyika hapa. Maneno na sala ya wana taifa la Mungu jimboni Kigoma ni haya yafuatayo. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Tunakupenda, tunakutakia safari njema, tunakutakia utume mwema. Karibu jimboni Kigoma mara kwa mara. Haya tunaweza kuyapata hasa sehemu yake ya neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 aya ya 24 hadi ya 26. Na hiyo ndiyo sala yetu na ndiyo matamanio yetu kwako pamoja na kondoo unaokabidhiwa kuwaongoza katika jimbo hili kuu la Tabora. Mheshimiwa sana Padre Faustin Rwechungura, makamu wa askofu mkuu Jimbo Kuu Katoliki Tabora, tunamkabidhi kwako baba yetu Askofu Mkuu Protas Rugambwa akiwa mzima na mwenye furaha ya moyo na ya usoni. Mtunzeni ili azidi kuwatunza katika zizi la Kristo mchungaji mwema. Mpokeeni kama baraka ili mzidi kubarikiwa na Mungu. Hongereni sana kumpata mchungaji huyu ambaye anampenda kwa dhati ya moyo Kristo aliyekuja duniani si kutumikiwa bali kutumikia na kuitoa nafsi yake kwa ajili ya fidia ya wengi. Mpokeeni basi ili pamoja naye myatimize maneno ya Kristo aliyowaambia mitume akisema, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Mheshimiwa sana Padre Faustin Rwechungura, karibu sana, umpokee baba yetu na baba yenu na muendelee na tuendelee pamoja na safari itakayofuata. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Baba Askofu, asante sana, asante sana. Karibu sana Baba Askofu. Karibu sana Baba Askofu. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mwashamu Baba Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa wa Jimbo Katoliki Tabora, Mwashamu Baba Askofu Joseph Mlola, Jimbo la Kigoma, Vika General, Jimbo la Kigoma, waheshimiwa mapadre kutoka Kigoma na Tabora, watawa, waamini, viongozi mbalimbali na wote tuliofika hapa tukiwa na mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Leo hakika ni siku tuliyoisubiri kwa hamu kubwa sana. Ni siku ya pekee kwetu waamini wote wa Jimbo Kuu la Tabora, Kigoma, kwa namna ya pekee Tabora, tunapokusanyika hapa kwa ajili ya kumpokea Mwashamu Baba Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa akitokea jimbo la Kigoma kuelekea jimbo la Tabora. Kama tulivyoeleza ni wazi na tulivyofahamu, Hapa ni mpakani mwa jimbo la Kigoma pamoja na jimbo kuu la Tabora, na hivyo hao waamini walioko hapa pamoja na mapadri na watawa ni baadhi tu ya tuliofika hapa kwa ajili ya kupokea ili uweze kuingia rasmi katika jimbo kuu la Tabora. Baba Askofu Mkuu yupo Tabora jimboni, anakusubiri, anawasubiri wote. Sisi ni wawakilishi wa waamini hao. Kwa niaba yao wote, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mwandamizi, tupende kukaribisha sana jimboni Tabora. Naomba tumpigie makofi tumkaribishe rasmi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekulinda safari yote uliyokuwa nayo kutoka Roma kuja mpaka jimboni Rulenge Ngara Kigoma, na sasa uko pamoja nasi. Na hapa tunakukaribisha rasmi, tukutakia safari njema tukitokea hapa kuelekea jimboni Tabora. Waamini, Baba Askofu mwenyewe na watu wote wa jimbo kuu la Tabora, tunakusubiri kwa hamu kubwa sana. Karibuni sana na tunakutakia safari njema tunapoandamana wote kuelekea Tabora. Karibuni sana. Kwa namna ya pekee nipende kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola wa jimbo la Kigoma pamoja na jumuiya nzima ya Kigoma kwa jinsi walivyoweza kumpokea vizuri, kuweza kusafiri naye salama mpaka wakamleta hapa kumkabidhi kwetu. Naomba tuwashukuru sana Baba Askofu, asanteni sana. Basi kwa hayo machache niwashukuru nyote na Mwenyezi Mungu atubariki katika safari yetu ya kuelekea Tabora. Asanteni sana.
Tutaomba tumsifu Yesu Kristo. Tutaomba waliokaa wasimame na Mhashamu Askofu Mkuu Mwandamizi atatoa baraka. Wengine tutainamisha vichwa kwa ajili ya baraka hiyo. Karibu Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utupoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wakati Mhashamu Askofu Mkuu Mwandamizi anaondoka anaingia kwenye gari, wengine tupishe na wengine mtasubiri utaratibu wa magari. Kila watu waanze kuingia kwenye magari yao wakifuata utaratibu wa mwongozo wa utaratibu.
Asante sana jamani, tuendelee.